Kwa hiyo umekataa kabisa, huwezi kwenda tena.
Mimi siendi. Hizo habari zako za kwenda kule unaenda mbele unaenda kutoa shuhuda ambazo hata hazipo. Naongea vitu kabisa kanisani havipo, nyumbani havipo. Mimi nakaa hapa naona aibu, mimi sitaki, mimi leo siendi.
Sasa mke wangu, tunaposhuhudia pale ndio Mungu anatufungulia njia.
Mungu anakufungulia njia, unaenda pale unabidi ushuhudie vitu ambavyo vimekutokea, wewe ndio kumshukuru Mungu. Umepata pesa wewe? Yaani siendi kabisa kanisani leo.
Utaniumiza mwenzio sasa.
Sasa nakuumiza na nini?
Si ninakupenda mke wangu, twende.
Kupendana na kanisani wapi na wapi? Mapenzi kama mapenzi, kanisani.
Sawa.
Nenda. Salimia baba.
Samira. Samira. Samira.
Hey.
Tuondoke basi.
Mwenzangu, twende wapi?
Jamani. Kanisani.
Mimi siendi leo.
Tena.
Tena nini?
Mungu wangu. Samira. Sasa umemruhusu vipi kwenda peke yake?
Asa wewe ana. Hivi unaona leo afanya shemeji yako kanisani mazuri? Akisikia tu muda wa shuhuda, kimbelembele madhabahuni. Wa kwanza kukamata maiki ya baba. Haya, anachokiongea hakieleweki. Nimechoka. Kila Jumapili kunitiatia aibu. Ameenda huko, mimi siendi kanisani hivi. Siendi leo, siendi.
Sasa huoni kama wewe ndo unajichanganya?
Anajichanganya na nini?
Unachokiongea nakisikia?
Nini nisichokijisikia sasa hapa?
Wewe unajua fika kabisa mumeo ni kilopolopo. Alafu leo unamruhusu kwenda kanisani peke yake.
Na ndo ameenda.
Sasa ngoja akakutia aibu. Mumeo unamjua, akipewa nafasi tu ya kusimama pale madhabahuni kumekucha. Ataanza kuropoka na vitu ambavyo havipo.
Nimelijua hilo, ndio maana nimwache aende peke yake.
Hujalijua, ungelijua ungeogozana. Atalopoka na mambo mengine ya ndani, utakuta kanisani. Umejenga umebomoa. Unajua ni vizuri wewe mwenyewe ukiwepo. Ukiwepo pale wewe unamzuia, unambana bana vingine asemi, lakini akiwa peke yake ndo kafunguliwa muziki. Anachokiongea utakuja kisikia hapa hapa nyumbani.
Umeongea point. Basi subiri nijiandae, maana hata hajafika mbali.
Changamka huko. Tunacheleweshana tu hapa. Fanya haraka haraka tuondoke. Changamka twende basi. Twende. Sasa ufanye haraka tuwahi bwana, tembea haraka, mimi mwenyewe unamjua.
Mke wangu, unaanza wewe au ninaanza mimi?
Wewe anza tu.
Aha. Niendelee.
Salimia kanisa.
Sawa. Bwana asifiwe jamani.
Amina.
Kwa kweli tumesimama siku nyingine, tunaendelea kumshukuru Mungu. Mungu ni mzuri sana kwenye maisha yetu jamani, kwa sababu tulikuwa tunaona kwamba kadiri tunavyokwenda na Mungu anazidi kutubariki, si ndio mke wangu?
Amina.
Kwa kweli huyu ni mke wangu, ninampenda sana. Yaani kwa kweli nampenda sana mke wangu. Sasa mimi ninamshukuru Mungu kipekee kibinafsi kwa jinsi tu Mungu alivyonijalia kunipa mke mzuri. Mke wangu ni mzuri kwa kweli. Kwa sababu huyu mke nimejaribu kutafuta, lakini nikaona huyu ni mke anayenifaa.
Kuna kitu hapa naweza nikasema kwamba ninaweza kukisema. Yaani wakati mimi ninaanza kumpata huyu, nilikutana na nani? Nilikutana na dada mmoja hivi. Yule dada nilipomwambia tunamtaka, akaanza kuniambia kwamba anataka chips. Yaani yeye chakula chake ni chips kila siku. Lakini nilipokuja kumpata huyu ndugu zangu, yani waacha, ukimsikiliza Mungu tu, yani kila kitu kinaenda sawa. Mnaona sasa. Kwa kweli hata nilipomwambia yeye mke wangu akasema tu tuombe Mungu, Mungu atatupatia majibu. Kweli tukamsubiri Mungu. Baadaye akasema nimekubali. Unaona? Ndio pale tu, yani wakati wa kunikubali nikamwambia basi twende tukafanye majaribio, kanitandikie nguo, unaona?
Si nikwambia achana na hizo habari vipi?
Sasa mke wangu tulia kidogo.
Mke wangu wakati tunaendelea pale pale jamani, achana na hizo vitu. Hebu mshuhudie Mungu kwa zile pesa tulizozipata ndani.
Ah, sawa. Sasa mke wangu mwenyewe ananibinya binya kidogo, ananisupport, lakini sasa ngoja tumalizie alafu tuende tukaangalie na watu wengine. Ilipofika ile jioni jioni sasa, upike hata kaugali. Umeona? Akasema hakuna shida. Mimi nikaenda kununua matembele mafungu haya mawili. Fungu moja la kwangu, fungu moja la kwake. Sasa mke wangu usubiri kwanza, hapa tunafundisha watu. Ushuhuda ni kujenga, ushuhuda unafundisha. Sasa wewe tulia kidogo.
Sasa unafundisha matembele, matembele kweli kanisani matembele.
Ah, sasa subiri kwanza basi na wewe
Naondoka hapa, twende.
usiondoke.
Baba atakuwa atashuhuda peke yako na nikitoka hapa natoka nyumbani.
Ilipofikia hapo yeye akaanza kupika ule ugali, akapika ugali pamoja na mboga za na matembele. Yale matembele yale akaweka chumvi nyingi. Unaona? Tena nikasema huyo mke wangu huyo sasa huyo mbona ameweka matembele, yani matembele kwa kweli. Kwa kweli matembele ilikuwa na chumvi nyingi jamani. Chumvi yani hata kama ukila siku moja tu ndio unaitwa yule mtu anasema umekula chumvi nyingi, yani ndio ile pale. Unaona? Sasa kwa kweli
Mume wangu, ona msururu unavyosubiri maiki hiyo hiyo moja.
basi.
Nini unakiongea lakini?
Tulia kwanza.
Nitulie nitulie nini bwana, tunduki.
Yaani matembele yalikuwa na chumvi. Lakini ugali alipika vizuri, yani ugali vizuri. Mimi nikaona sasa hapa nafanyaje? Kwa kweli mke wangu ni mzuri. Mke wangu akaniambia, mume wangu, mimi sijui kupika ugali wa mboga ya matembele. Unaona? Mimi najua kupika ugali wa mboga ya samaki.
Ona shemeji kule anavyocheka, ona.
Ah, sasa tulia kwanza.
Unanitia aibu.
Tulia kwanza.
Hasa natia mimi naondoka bwana. Mimi naondoka.
Kwa kweli kanisa sasa watu wa Mungu mlioko hapa sasa, ngoja tu nimalizie kwa sababu mke wangu sasa anaanza kuna nini, kama unajua kuna wakati unaweza ukajikuta huko kwenye mambo ya mafanikio. Sasa ili uweze kufanikiwa lazima upite kwenye vita. Kwa kweli inakuwa kama ni vita, lakini inakuwa kama ni baraka hivi, unaona. Unajua kawaida mambo magumu, yani lazima upatane na vita, unaona, ndio unakuja unafanikiwa. Sasa kama hapa inakuwa ni kama vile naenda alafu nafanikiwa, unaona. Sasa basi ilipotokea hapo sasa akasema mume wangu mimi sijui kupika ugali na nani na matembele, najua kupika ugali na samaki. Mimi nikaagiza samaki kutoka Kigoma, Mikebuka wakaja. Akawapika vizuri. Yani kuja kula. Yeah! Yani ugali ulikuwa mtamu. Kwenye bakuli moja unakomba mchuzi hivi, alafu unaumalizia mpaka kidole kama unataka kukitafuna hivi. Ah, kwa kweli mchuzi ulikuwa mtamu ndugu zangu, mchuzi ulikuwa mtamu. Yani kwa kweli ulikuwa mtamu. Mke wangu anajua kupika ugali na samaki. Sasa hapa alipo, yani ukionja ugali wake utanionea wivu, yani nakwambia utanionea wivu. Yani mke wangu ni mzuri. Mke wangu yani kwanza wewe nilikuchagua. Unaona, nilikuchagua sana. Unaona? Alafu hata hivyo sasa mke wangu alianza kunionea kawivu. Unaona, kunionea kawivu kwa watu. Sasa mimi nikajua kabisa wanawake waliookoka waonagi wivu kwa sababu wenyewe wanakuwa wanaomba kila siku. Sasa nashangana mke, kumbe mke wangu na mwenyewe ana kawivu. Kwa hiyo kwa kweli mke wangu yuko vizuri. Lakini sasa siku moja nikaanza nikamsikia usiku anaweweseka. Anaomba tena kwa jina la Yesu, kwa jina la. Nikamwambia sasa wewe mke wangu mbona unaweweseka? Eti anasema nilikuwa ninapika maharage. Unaona? Kwa hiyo
Jamani. Acha.
sasa mke wangu utulie kwanza.
Mimi naondoka.
Haya basi njoo njoo kwanza. Njoo tumalize basi tushukuru Mungu sasa. Sasa mchungaji, baba mchungaji, sisi tutakuwa tumefika mwisho na hapa sasa tutakuwa lakini bado nina mengi yani.
Bado nina mengi. Kwa hiyo moyo unafanya unafukunyuka hivi, unafukunyuka, unafukunyuka. Kwa hiyo sisi tutakuja tena siku nyingine tutaweza kuyasema mengine kwa kweli. Kwa kweli yapo mengi. Hata yale niliyoweza kushuhudia siku ile ya juzi, yale ya kwa mama mkwe. Yaani nakwambia yapo mengi. Kwa hiyo nitakuja kuyasema tena wakati mwingine. Sasa mimi ninaomba nikabidhi nini tunakabidhi nini?
Hii mic.
Sasa nilikuwa nimezoea kumwambia yule wa kameramani. Fikiri kwamba yule wa kameramani, kumbe hii inaitwa mic. Jamani, tunakabidhi mic sasa kwa kiongozi.
Nini jamani, rudisha tunduki.